OSTV kwa ajili yako.
Mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti kukupitisha katika habari kubwa zilizoandikwa kwenye kurasa za mbele kabisa kwa magazeti ya leo tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka huu 2020. Na nikianza na gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo tarehe 29 ya mwezi wa pili limeandika katika ukurasa wake wa mbele kabisa, Membe asema tatizo ni uraisi, ni baada ya kamati kuu CCM kuridhia kumfukuza wanachama, yeye awataka wasitumie kisingizio cha maadili. Wachambuzi waibua mjadala wa haja ya kuwepo kwa sheria ya kuruhusu wagombea binafsi. Ni habari ambayo inapatikana kupitia gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Kitazama habari nyingine imeandika kwamba Mbowe kamatwa baada ya mkutano Hai. Ni habari pia ambayo inapatikana ukurasa wa 6 asubuhi ya leo katika gazeti la Mwananchi. Mahakama Kenya yataka abiria 239 kutoka China wasakwe wahifadhiwe jeshini. Ukurasa wa 28 pia utasoma habari hiyo kupitia gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo. Na sasa nigeukie gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe lenyewe limeandika katika ukurasa wa mbele kabisa, yametimia, Membe afukuzwa wanachama CCM, mwenyewe anena, Kinana aonywa, Makamba mambo shwari. Utasoma kupitia ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Waziri apiga stop polisi kukamata boda boda. Ukurasa wa 3 gazeti Nipashe na undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine hapa imeandika BOT yazibana benki riba kandamizi za mikopo. Ni habari hiyo ambayo utaisoma kupitia ukurasa wa pili asubuhi ya leo kupitia gazeti Nipashe. Nikihamia gazeti Mtanzania ukurasa wa mbele kabisa, habari ambayo imeandikwa na magazeti mengi asubuhi ya leo imeandika pia kishindo cha nidhamu CCM, Membe afukuzwa wanachama, Kinana aenda jela ya kisiasa, Makamba asamehewa baada ya kuomba radhi, yaonyesha hakuna aliye juu yake. Haya ni kupitia ukurasa wa pili. Ukurasa wa 3 utasoma kwa undani habari hiyo kupitia gazeti Mtanzania. Gazeti la Habari Leo pia limeandika habari hii, Membe afie kwa CCM, visiwa vidogo Zanzibar vya mezwa na bahari. Ukurasa wa 4 utasoma habari hiyo. Lakini vile vile imeandika udhibiti utoroshaji fedha waleta neema. Ukurasa wa 3 gazeti hili Habari Leo utasoma kwa undani zaidi. Gazeti Tanzania Daima lenyewe limeandika urais wa JPM sumu kwa Membe, atimuliwa CCM, Kinana apigwa zuio la muda, mzee Makamba achomoka. Ukurasa wa 4 utasoma kwa undani zaidi. Lakini gazeti Tanzania Daima limeandika pia Kilwa yaongoza kwa ugonjwa wa mabusha. Utasoma kupitia ukurasa wa 5 gazeti Tanzania Daima. Joto uchaguzi ACT Wazalendo la panda ni habari pia ambayo inapatikana kupitia gazeti Tanzania Daima. Na nikigeukia gazeti Uhuru asubuhi ya leo limeandika habari hiyo pia, hivi ndivyo Membe alivyofukuzwa CCM. Utasoma hapo kwa undani zaidi kupitia gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Na nikigeukia katika magazeti ya michezo kwa leo ninalo gazeti Mwanasport lenyewe katika ukurasa wake wa mbele kabisa limeandika Mkude Morrison ndio hivyo tena, ni habari ambayo utaisoma hapo. Habari nyingine imeandika Simba Sports Club heshima inakuja, KMC wapanga kuikazia taifa. Na nikitazama habari nyingine imeandikwa GSM amaliza show kibabe Yanga. Utasoma habari hizi za michezo kupitia gazeti la michezo, gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo. Na mtazamaji, hii ni kwa ufupi tu katika kurasa za mbele za magazeti ya leo. Ukipata nakala yako ya gazeti unaweza kusoma habari hizi kwa kina zaidi. Asante kwa kutazama OSTV magazeti. Endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa OSTV, na nikukumbushe pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.